أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi anazoendelea kutuneemesha, zikiwemo neema ya uhai, uzima na nguvu na wakati, tukaweza kuhudhuria hapa katika kikao adhimu cha kukumbushana mambo ambayo yamekuja katika kitabu chetu cha Qur'an, kitabu ambacho ndio mwongozo wetu wa maisha ya dunia na maisha ya akhira kwa yule ambaye atakuwa anataka mafanikio katika maisha hayo mawili. Basi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, tupate malipo mema, yawe ni sababu ya sisi kuingia pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka, na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua, na atupe nguvu na tawfiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, tukiwa bado tunaendelea na marejeo ya baadhi au ya sura ambazo tumezitafsiri tangu mwanzo tulipoanza darasa zetu, na wiki iliyopita tulifikia katika suratu Ad-Duha. Tulitafsiri au tulitoa ufupisho wa sura mbili, suratu Ash-Sharh alam nashrah laka sadrak na suratu Ad-Duha wad-duha wal-layli idha saja. Tukasema kwamba sura hizi mbili zimekuja kumwambia mwanadamu na kumbainisha kwamba yote aliyoletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameletewa hali ya kuwa ana uwezo nayo kuyatekeleza, kuyafahamu na kuyafikisha, kwa sababu kifua chake na maumbile yake na mambo mengi ambayo yanamhusu yeye, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametakafal kuyaendesha yeye. Hana mwanadamu zaidi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtekelezea amri zake na kuacha makatazo yake. Katika suratu Ash-Sharh, alam nashrah laka sadrak. Endapo mwanadamu atasimama katika njia hiyo iliyonyoka, akawa anatekeleza amri za Allah na anaacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kibinadamu, kimaumbile, huenda mwenyewe nafsi yake akahisi ya kwamba yuko kipekee pekee, kama vile labda haendani na ulimwengu au kasahaulika au atakuwa nyuma, mambo yake hayatokwenda ikiwa hatofanya labda michakato ambayo watu wanafanya ya kudhulumu na kula riba na vingine, huenda akajihisi hivyo, au watu wengine wakamuona hivyo kwamba ni mtu yuko mbali kidogo na maendeleo, ni mtu ambaye kidogo si mjanja, ni mtu ambaye yuko nyuma. Akatolewa shaka katika au akatolewa hofu hiyo katika suratu Duha, wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, hakukuacha Mola wako wala hakukususia hizo amri alizokupa na makatazo, yupo nyuma yako, mambo yote yako katika mikono yake. Kwa hivyo anachotakiwa atekeleze. Akapewa na mifano kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumwacha, alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Yote hiyo ni kumlainisha mwanadamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatomwacha mkono endapo atasimama katika amri zake na kuacha makatazo yake. Na yeye fil muqabil anatakiwa atekeleze pia amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyokuwa hakuachwa yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anatakiwa neema zile zile alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wafikishie na wengine. Fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Baada ya suratu Duha imefuatia suratu Al-Layl wal-layli idha yaghsha. Ni wazi kwamba baada ya sura hizi mbili na sura zilizopita nyuma kuona kwamba wanadamu wametofautiana. Sisi wanadamu tunatofautiana katika kila kitu chetu.
Maumbile yetu tofauti, ufahamu wetu tofauti, vitendo vyetu tofauti, kila mmoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomjalia uwezo wake, maumbile yake na vinginevyo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kutuletea huu mwongozo wa kutuongoza katika njia iliyonyoka na kutubainishia yote kwa haki na dalili za wazi wazi ambazo tunazifahamu, bado Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia juu ya yote hayo, mambo yetu, pirika zetu, amali zetu, umuhimu wetu wa mambo ni tofauti. Kwa hiyo katika Suratul Layl anatubainishia hilo kwa kufungua sura kwa kiapo, wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha. Aya tatu zote ni viapo. Na hapa kwa usiku unapofunika lile giza lake, wan-nahari idha tajalla, na hapa kwa mchana unapochomoza, wama khalaqa adh-dhakara wal-untha, na ninaapa kwa vile alivyoumba Allah vya kiume na kike. Hivi vitu unavyoviangalia, al-layl wan-nahar, adh-dhakar wal-untha, ni vitu viwili, ni vitu tofauti tofauti. Al-layl wan-nahar vitu viwili mutakabilan. Adh-dhakar wal-untha, jike na dume au dume na jike, ni vitu viwili mutakabilan, tofauti tofauti. Habari inayokuja baada ya kiapo, inna sa'yakum la shatta, hilo ni jawabu la kiapo. Kwa hakika bila shaka yoyote, sa'yakum la shatta. As-sa'i ni kule ni harakati kwa Kiswahili, ni kule kufanya kazi, kwenda mbio, kuhangaika, kutilia umuhimu jambo, sa'i. Inna sa'yakum la shatta, kwa hakika bila shaka yoyote amali zenu, mambo yenu, matendo yenu, umuhimu mnaoupa mambo, la shatta, ni vitu vilivyokuwa tofauti tofauti, sio kimoja. Sio kwamba wanadamu wote watakuwa wanakwenda katika mwendo huo huo mmoja kwamba wote wamenyoka, la. Na sio kwamba watakuwa wote waovu, la. Inna sa'yakum la shatta, kwa hakika bila ya shaka yoyote amali zenu, vitendo vyenu, umuhimu wa mambo mnaofanya, la shatta, ni vitu vinavyotofautiana. Shatta sio vitu vinavyofanana, vitu viwili tofauti. Inna sa'yakum la shatta, kwa hakika amali zenu, vitendo vyenu, mambo yenu mnayotekeleza, maisha yenu, la shatta, yako tofauti, sio sawa. Ikiwa habari yenyewe ni hii, basi kusitegemewe kwamba watu wote watakuwa ni wema, wala kusitegemewe kwamba watu wote watakuwa waovu. Inna sa'yakum la shatta, isitegemewe kwamba watu wote watapitisha juhudi katika kumwabudu Allah. Pia hivyo hivyo isitegemewe kwamba watu wote wataregeza kamba katika kumwabudu Allah. Inna sa'yakum la shatta, kila mmoja katika njia ambayo mwenyewe ataichagua kupita baada ya kubainishiwa yote hayo yaliyopita nyuma. Ikiwa ni hivyo, habari zenyewe ni hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii katubainishia pande mbili au watu wa aina mbili. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, basi ikiwa mambo yenyewe ni kwamba inna sa'yakum la shatta, basi katika hizo pirika zenu, hayo mambo yenu, hizo amali zenu, hivyo vitendo vyenu, man a'ta wattaqa, yule ambaye atakuwa anatoa, wattaqa, na akaogopa akamcha Mungu, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha bilhusna. Alhusna, wafasiri wametafsiri kwamba alhusna ni almilla alhasana. Almilla alhasana nayo ni Uislamu. Wasaddaqa bilhusna kwa maana kwamba akausadikisha Uislamu wake kwa vitendo. Wasaddaqa bilhusna, akausadikisha Uislamu wake kwa vitendo. Kwa vitu vitatu vimetajwa: ata, anatoa; wattaqa, na anachunga, ana hofu; wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha Uislamu wake au mila yake ya Uislamu akaisadikisha kwa vitendo. Vitu vitatu vimetajwa. Nini anapata? Fasanuyasiruhu lilyusra, fasanuyasiruhu lilyusra. Tafsiri ya neno kwa neno, tutamwepesisha yeye. Fasanuyasiruhu, Tutamwepesisha yeye lilyusra, kwa ajili ya wepesi, kwa maana ya kwamba ule wepesi utakuwa unamfuata yeye. Wepesi katika mambo yake na vitendo vyake unamfuata yeye, yani yeye amekuwa ni mwepesi kufikwa na wepesi, kwa maana ya kwamba atakuwa hakuna ugumu wowote ambao utakuwa anauhisi katika haya hizi sa'i anayoifanya. Wafasiri wakasema khulasa yote haya kwamba anamiminiwa baraka, fasanuyassiruhu lilyusra, kwa maana ya kumiminiwa baraka, atakuwa anamiminiwa baraka. Lakini tabiri iliyotumika kwamba atawepesishwa yeye huyo aliyetekeleza hayo matatu kwa ajili ya wepesi, kwa maana ule wepesi ule unamfika yeye kwa wepesi kabisa. Wafasiri wanasema fasanuyassiruhu lilyusra, kwa maana ya kwamba atamiminiwa baraka, asijue zinatokea wapi, atapata hajui kapata imetokea wapi, kwa njia gani, kafanya nini. Anaona vitu vinazidi, hajui vinazidi kwa njia gani, anaona vinakuja tu, watu wanatoa au Allah anamshushia tu. Nini kafanya? Siri kwenye mambo matatu: ata, wattaqa, wasaddaqa bilhusna. Kwenye kutoa sifa, tulisema katika darasa iliyopita, wiki iliyopita, wengi wa watu wanafahamu kwenye kutoa ni mali tu. La, yani wengi wakisema ata, nyuso zao na macho yao zinaelekezwa kwa matajiri. Si lazima ata ikawa ni tajiri. Ata wattaqa, watu sote, sisi sote, si inna sa'yakum la shatta, tunatofautiana. Yupo aliyehunjuliwa, yeye ni tajiri kapewa mali, yeye atafanya kwa uwezo wake, na yupo aliyekuwa hakunjuliwa, na yeye atafanya kwa uwezo wake. Yupo aliyepewa mali atafanya kwa sababu ya mali yake. Yupo aliyepewa vingine, na yeye afanye kwa ajili ya vingine. Sio ata kwenye mali tu, la. Fa amma man ata, anatoa, anakaa vizuri na majirani, ni mubadara kutoka kwake. Anayo mawazo mtaani anayachangia, mawazo, rai, ushauri, ata. Nguvu, kapewa nguvu, mashallah, watu wanataka kutengeneza kitu, akasema mimi nitajitolea kibarua, ata. Kwa hiyo ata si lazima kwamba ata malan, na ndio maana imekuja ata peke yake, fa amma man ata, bila kuja mafuulu bihi. Ama yule anayetoa nini? Chochote alichoruzukiwa. Haikuja ata malan, ingekuja ata malan ingewahusu wale waliopewa mali tu, lakini ata sote, wote, macho yasielekezwe kwa matajiri tu waliopewa mali, la. Ata, umepewa elimu anaitoa, kapewa hikma inatumika, kapewa nguvu inatumika, kapewa mapenzi ya watu anayatumia kwa mujibu wa maslaha ya watu. Vingine vingi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemjalia mtu huyo. Muhimu ata, sio alichopewa akakibania. Nyuma katika sura Ad-Duha kaambiwa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, kwa neema za Allah zionyeshe, kwa kuonekana athari ya neema. Kwa vipi itaonekana? Atoe ata. Kwa hiyo kutoa hapo ataun si lazima iwe ata almali, chochote alichopewa, hata kuishi na jirani yako vizuri ni ata. Kusuluhisha magomvi baina ya watu ata. Kuongoza tu mtu kamuongoza njia tu kamwambia msikiti uko sehemu ile pale, ata. Yote hayo yanahesabika kwamba ata, ametoa. Umejua kama kuna madhara mtu akipita njia hii kuna shimo, Sheikh angalia kuna shimo hapo tafadhali, ata, umetoa. Kwa hiyo ata ni pana sana, isifahamike kama ilivyofahamika kwa watu wengi kama ata ni matajiri peke yao. La, watu wote, kila mmoja kwa mujibu alivyopewa na Allah. Inna sa'yakum la shatta. Ya kwanza ata, ya pili wattaqa. Ata ni kutoka kwake mwanadamu kwenda kwa mwingine, lakini ittaqa kutoka kwa mtu kwenda kwake. Vipi? Kaona mali ya mtu, kapewa amana, sio yake, haifikishwi kwa mwingine. Amana ile kama roho yake haijakinai na kama roho yake haina imani, akaamua aichukue, huyo atakuwa hakukiogopa kile kitu, hakuogopa wala hakuchunga nafsi, akaepuka na kuchukua amana za watu.
Kwa hiyo huyu lam yattaqi wattaqa. Ittaqa madha? Ittaqa al-ma'siyah, ittaqa amwal an-nas, ittaqa amwal al-yatama, ittaqa Allah, ittaqa idha, mambo mengi. Kaepuka na nini? Kaepuka maasiya, kaepuka na mali za watu kuchukua, kaepuka na kumwasi Allah, kaepuka na kuwaudhi watu, kaepuka na kuwafanyia watu mabalaa. Wattaqa. Ya pili, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha kwa vitendo mila yake ya Uislamu. Uislamu unamwambia huwa linqiyadu walkhudu' lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kule kufuata na kunyenyekea aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote hayo ayathibitishe kwa vitendo vyake. Wasaddaqa bilhusna, akiyafanya hayo asisubiri chochote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya kukunjuliwa na kufunguliwa baraka na Allah subhanahu wa ta'ala. Fasanuyasiruhu lilyusra, tutamwepesisha huyu mwanadamu anayefanya haya kwa ajili ya wepesi. Ni mubalagha yani katika wepesi, atakuwa na wepesi uliokuwa hauna mfano. Ndio ule kule tuliambiwa inna ma'al usri yusra. Anaweza akaingia katika jambo akatoka kwa wepesi, kumbe sababu yake alitoa neno zuri tu, akampa mtu ushauri. Ushauri ule pengine ulimtoa mtu katika madhila na ukamtoa mtu katika ugumu, na yeye malipo yake ugumu alioingia katika sehemu jambo lolote, Allah subhanahu wa ta'ala anamtoa kama vile anavyotoka nywele katika unga. Nini sababu? Labda pengine neno zuri tukalitoa, au pengine sadaka ndogo tukaitoa, ata, au pengine alikiepuka kitu kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Alisema hii mali ya watu mimi sichukui, Allah mwenyewe anajua, akiamua kuniruzuku kunishushia atanishushia, akaiacha. Pengine kule kuacha kwake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamfanyia wepesi. Alikuwa na shida na zile pesa, lakini kaziacha kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah malipo yake anamwepesishia yule mja kumfungulia mambo yake. Fasanuyasiruhu lilyusra. Hawa ni aina ya kwanza, ata wattaqa wasaddaqa bilhusna. Aina ya pili, kundi la pili, amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna. Kinyume ya vile vitatu, bakhila amezuia, tofauti na ata. Bakhila muqabiluhu ata. Wastaghna, istaghna ni kule kujihisi amekamilika, ikawa yeye ndio yeye, haogopi kitu. Hii muqabil ittaqa. Kadhaba bilhusna muqabiluhu saddaqa bilhusna. Kwa hiyo kundi la pili ni tofauti na kundi la kwanza. Wale wa kwanza wametoa, wamejichunga na wamesadikisha mila yao kwa vitendo. Hawa bakhila wamezuia. Na hivyo hivyo sio bukhl mali tu, kama ilivyokuwa ata, sio kuzuia mali. Inawezekana mtu anatoa mali, pesa, lakini mengine hatoi, inawezekana sana. Bakhila, ubakhili, hatoi, kazuia elimu yake haitoi, nguvu zake hazitoi, ushauri wake hatoi, neema zake nyingi zilizoneemeshwa na Allah hatoi, kazuia, hataki kushirikiana na wengine, hataki kufaidisha. Bakhila. Wastaghna, istaghna, akawa yeye hana linalomhofisha, anajihisi kakamilika katika nyanja zote, ana nguvu katika kila nyanja. Kwa hiyo ukiambiwa haya maasi awacha, saa nini, kuna adhabu gani itanikuta mimi, wacha nafanya. Istaghna. Wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha mila ya Uislamu kwa vitendo. Inaweza kuwa ni Muislamu lakini matendo yake tofauti na Uislamu. Huyu malipo yake fasanuyasiruhu lilusra, nuyasiruhu lilusra, tunamwepesisha yeye kwa ajili ya kufikwa na magumu. Fasanuyasiruhu lilusra, tunamfanya yeye kuwa ni mwepesi wa kufikwa Na mazito magumu, kwa maana ya kwamba baraka zitaondoka kwake yeye, zitaondoshwa. Mitihani itakuwa mingi kwake yeye, kila analolifanya naona silo, kwa sababu bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna. Kwa hiyo makundi mawili hayo ukiangalia unaona inna sa'yakum la shatta, wapo wale wenye kundi la kwanza na wapo wenye kundi la pili, bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna. Kundi la kwanza wanashushiwa baraka, kundi la pili zinafungwa baraka. Fasanuyasiruhu lilusra. Sio hivyo tu, wama yughni anhu maluhu idha taradda. Ile fasanuyasiruhu lilusra plus wama yughni anhu maluhu idha taradda, wala haimfai mali yake idha taradda, pale ambapo atakapoporomoka. Taradda ni kuporomoka, kilugha ni kuporomoka kutoka juu kwenda chini, kama kwenye kilima, kama kwenye orofa, kama kwenye chochote, kutoka juu kwenda chini, mtu kuanguka, kuporomoka, taradda. Hapa idha taradda, wafasiri wamefasiri tafsiri mbili. Idha taradda kwa maana ya kwanza, pale hapo atakaposhushwa kuingizwa kwenye kaburi, anatoka juu ya ardhi anaingizwa kwenye mwanandani, kwenye kaburi pale, ma aghna anhu maluhu, hata kama alikuwa ni bilionea, alikuwa msomi na katunga vitabu vingapi sijui, kama ilikuwa atakwenda mwenyewe na sanda yake. Hata kama mfano waseme bana, huyu tunamtilia self lake au self lake tunamtilia na milioni 50 akatumia huko, zitaoza tu, hazitomfaa. Ma yughni anhu maluhu idha taradda, pale ambapo atakapokufa, kwa tafsiri ya kwanza. Wengine wakasema idha taradda, pale ambapo atakapoingizwa katika mashimo ya moto, hivyo hivyo haitomfaa mali yake. Na anatangaza kabisa mwanadamu, ma aghna anni maliya, haikunifaa mali yangu, halaka anni sultania, wakati anapelekwa kwenye moto, khudhuhu faghulluhu, ma aghna anni maliya. Kwa hiyo wama yughni anhu maluhu idha taradda, wala haitomfaa mali yake pale atakapokufa kaingizwa katika kaburi, au haitomfaa mali yake pale atakapoingizwa katika mashimo ya moto. Kwa nini aingizwe katika mashimo ya moto? Kwa sababu kadhaba bilhusna, kakadhibisha, kapelekewa njia kaikataa, mafikio yake ni motoni. Kwa hiyo hapo mali yake haitomfaa. Ikiwa haitomfaa, maana yake kuzuia kwake albukhl na kujiona kwake amekamilika pia hakumfai kitu hata hapa duniani. Utapita wakati basi utaondoka. Akiondoka yeye atayawacha aliyoyachuma. Abu Lahab kayaacha, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Yote aliyokuwa nayo yale Abu Lahab, yale vyeo, mali, utukufu katika jamii na yote hayakumfaa. Na huyu ambaye bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna, naye pia haitomfaa. Inshallah awe mtu mkubwa katika hii dunia, awe shekhe mkubwa, lakini elimu yake haitumii, huyo haitomfaa mali yake pale ambapo tayari kishaingizwa katika kaburi au huko siku ya kiyama ambapo anaingizwa katika moto. Kwa hiyo mpaka hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa habari inna sa'yakum la shatta, na habari ya pili hawa makundi mawili, wapo wanaoata wattaqa wasaddaqa bilhusna, na wapo wanaozuia wastaghna wakadhaba bilhusna. Na makundi yote mawili yamebainishiwa nini malipo yao. Kundi la kwanza wanafunguliwa baraka, kundi la pili inafungwa baraka dhidi yao na mali yao pia haitowafaa huko baada ya ulimwengu. Nini kifanyike? Inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Hii ni tanbih kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kubainishia haya. Inna alaina lalhuda, Kwa hakika ni juu yetu sisi pekee muongozo, alhuda, hidaya ya Allah subhanahu wa ta'ala ni juu yake mwenyewe Allah pekee. Inna alaina lalhuda. Kwenye makundi hayo mawili hayo, wapi uende wapi usiende, unachotakiwa urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna alaina lalhuda, kwa hakika ni kwetu sisi, ni juu yetu sisi pekee kuleta muongozo, na muongozo ndio tushaletewa ni huu Qur'an. Ukiambiwa riba haifai, manake haifai. Asije mwingine akaifanya fanya hivi kama upande mmoja inafaa, ukipita huku na ukizunguka hivi itakuwa inafaa, ukizunguka hivi itakuwa haifai. Hamna muongozo ushatoka kwa Allah, haifai, haifai. Inna alaina lalhuda. Unataka kwenda kwenye kundi la kwanza, basi fuata muongozo uliotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka kuingia kwenye kundi la pili, hivyo hivyo muongozo umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uache, usiufuate. Hakuna mtu ambaye atasema labda yeye ndiye anayemuongoa mtu. La, nyie inna sa'akum la shatta, kila mmoja yeye atafanya kwa mujibu alivyopewa uwezo wake. Kwetu sisi ndio muongozo, huda inapotoka, sisi ndio juu yetu kuongoza. Huku pita, huku usipite. Nikikwambia pita huku, ukiambiwa na Allah pita huku, basi pita huku, usipite, basi usipite. Wa inna lana lal akhirata wal ula, na kwa hakika bila shaka yoyote ni yetu sisi pekee al akhirata wal ula, mwisho na mwanzo, au akhira na dunia. Al akhira ni akhira, al ula ni maisha ya dunia. Wa inna lana lal akhirata wal ula, na kwa hakika ni yetu sisi pekee, si ya mtu mwingine yoyote, dunia na akhira, au akhira na dunia. Kwamba ikiwa mwanadamu saa yake yote ni kutengeneza dunia yake, hiyo dunia ni yetu sisi, yani yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atakukunjulia, akitaka atakukunjia, akitaka atakunyoshea mambo yako, akitaka yatapinda, akitaka atakufanyia wepesi, akitaka atakufanyia ugumu. Ni yake, huwezi kumlazimisha. Ukasema mimi nataka lazima ufanyie wepesi, nataka lazima mambo yangu ninyoshee. A, mwenyewe. Wa inna lana lal akhirata wal ula, na hakika bila shaka yoyote ni yetu sisi pekee, hakuna mkono wa mtu mwingine. Lal akhira, maisha ya akhira, wal ula, na dunia. Yametangulizwa maisha ya akhira mbele ya maisha ya dunia, kwa sababu hayo maisha ya akhira ndiyo maisha ambayo yanatakiwa mwanadamu ayafocus zaidi kuliko maisha ya dunia. Al-akhira yenye kubakia, ya dunia yenye kuondoka. Sasa vipi mwanadamu ashughulikie kitu ambacho kitaondoka hakibaki kuliko kile kitu ambacho anabaki nacho milele? Kwa maana hiyo imetangulizwa akhira kwanza. Hizo amri tulizokuleteeni na hayo makatazo ya kutengeneza maisha ya akhira, maisha ya akhira ni juu yetu sisi. Nini utapata tuachie sisi. Wewe ni juu yako kuabudu na kumtii Allah. Usiweke masharti kama mimi naabudu na mtii Allah, nataka nikifika huko pepo yangu iwe rangi hii, nataka sijui kwa upande tuachie sisi hayo. Inna lana lal akhirata wal ula. Wewe fanya yako na sisi tutafanya yetu. Na hiyo dunia unayohangaikia saa yote nayo pia katika mikono yetu, milki yetu. Tukitaka kukunjulia tutakukunjulia, na tukikunjia huna popote pa kwenda ambapo utakwenda labda useme ukunjuliwe dunia yako, hamna. Kwa maana hiyo, ikiwa hizi ni habari kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai anayotakiwa kwa yule mwenye akili ambaye kafahamu, sai yake iwe katika lile kundi la kwanza, ata wattaqa wasaddaqa bilhusna, kule ndio atakaopata ad-dunya wal akhirah, al-akhirah wal ula. Akiingia katika kundi la pili, bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna, atakachokipata ni al-ula, bas dunia tu. Na hiyo kuipata kwake haina uhakika, kwa sababu mwenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiamua kumkunjia hana pa kwenda. Kwa hiyo Inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Kwa anayetaka afuate muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa andhartukum naran taladha la yaslaha illa al-ashqa. Baada ya yote hayo, onyo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa andhartukum naran taladha, na baada ya hayo ninakuonyeni, fa andhartukum, na ninakuonyeni naran taladha, na kutahadharisheni moto unaobabua. Taladha, taladha ni unaobabua ukabakisha mifupa tu unayoyayusha. Na kuonyeni na kutahadharisheni, andhartukum naran taladha, ninakutahadharisheni juu ya moto taladha, unaobabua, unaunguza vikali. Moto huu la yaslaha illa al-ashqa, hawauingii. La yaslaha illa al-ashqa, hawauingii isipokuwa aliyekuwa muovu zaidi. Ashqa, shaqiyun muovu, ashqa muovu zaidi. Na saliyul jahim au saliyun nar ni kuingia, wanasema wafasiri ni sawa sawa na au picha ya karibu ambayo tunaweza tukaifahamu, kama vile ambavyo unachoma mnyama kuku au nyama ile umeiweka kwenye moto alafu unaizungusha hivi, ile inaitwa sali. Tunaiona katika tukipita kwenye ma restaurant na nini, ile kuku ile anapochomwa anazunguka moto na unawaka, ile ni saliyun. Kwa maana hiyo la yaslaha illa al-ashqa, hauingii moto huo kwa ajili ya kuzungushwa na kuchomwa chomwa na kubiruliwa, illa al-ashqa, isipokuwa yule aliyekuwa muovu zaidi. Yupi huyo muovu zaidi? Alladhi kadhaba wa tawalla, amekadhibisha na akayapa mgongo. Tawalla, akayawacha, akayapa mgongo. Kadhaba madha wa tawalla an madha, hayukutajwa huku. Tumeambiwa kadhaba bilhusna, hapa ashqa alladhi kadhaba wa tawalla, amekadhibisha na akayapa mgongo, akayawacha nyuma, akaondoka. Kakadhibisha nini? Kakadhibisha amri za Allah, kakadhibisha makatazo ya Allah, kakadhibisha kitabu cha Allah, kakadhibisha mtume wa Allah, kakadhibisha maelekezo ya Allah, kakadhibisha mwongozo wa Allah. Kadhaba watawalla, na akapa mgongo vyote hivyo. Amri kazipa mgongo, makatazo akayapa uso, kitabu akakipa mgongo, matamani yake akayapa uso, amri za mitume, maelekezo ya mitume akayapa mgongo. Tawalla, huyu ni ashqa, ni muovu zaidi, kwa sababu kufanya hivyo anafanya kwa kukusudia, kwa kibri kabisa. Ndio maana akaitwa ashqa, muovu zaidi, sio shaqiyun. Shaqiyun anaweza akafanya kwa kuteleza kisha akarudi, lakini ashqa anafanya kwa sababu istaghna, yeye kajiona kakamilika. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Kwa hiyo anafanya kwa ujabari, kayaacha kwa makusudi, kayaacha kwa kutoa challenge kabisa, mimi ndo sifanyi na nione nitakachonikuta. Funga, hamna kitu funga, yani kuwekana na njaa, mtakula na hakuna kitakachokuwa. Wapo mitaani huko wanakula, wanajifaharisha kabisa na Ali, Muhammad, Salim, Isa, Waislamu, lakini hafungi, hana sababu yote. Sasa kufunga, kadhaba wa tawalla, huyu ni ashqa, ataingizwa katika naran taladha. Wasayujannabuha al-atqa, na moto huo ataepushwa nao. Sayujannabuha al-atqa, al-atqa ni taqiyun, atqa mcha Mungu zaidi, mwenye hofu ya Allah zaidi. Atqa, huyu ataepushwa nao. Vipi atakuwa taqiyun? Kwa kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yake. Akifuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, automatic anaingia katika lile kundi la kwanza, ata wattaqa wasaddaqa bil husna, kwa sababu amri zote zile na makatazo yote yanapelekea kule kwenye kundi la kwanza. Akiacha Ndio anapelekea katika kundi la pili. Kwa hiyo huyu atakayetekeleza haya atakuwa ni atqa, huyu sayujannabu, moto huu haumuhusu, ataepushwa nao. Nani huyo atqa? Alladhi yu'ti malahu yatazakka, alladhi yu'ti malahu yatazakka, ambaye anatoa mali yake na anajitakasa. Limetajwa neno mal, lakini haikusudiwi mali kwa maana ya pesa, ni kule kule ata wattaqa. Mal ni kila kitu ambacho anaemeshwa nacho mja kina manufaa kwake yeye. Yu'ti malahu yatazakka, anatoa vile vile vya thamani kwake yeye kisha akajitakasa. Ata wattaqa, ata yuti, tazakka, ittaqa, anafanya. Kwa hiyo huyu ataepushwa na ule moto. Wasayajannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, ambaye anatoa mali yake. Tukisema mali yake hatukusudii pesa. Yatazakka, kisha anajitakasa. Yatazakka, neno tazakka na kilugha ina maana nyingi. Tazakka kilugha ina maana ya kujisafisha. Tazakka ina maana ya kujitononosha, kuwa inazidi kitu kuzidi, anama kukua. Kwa hiyo tazakka kwa maana hiyo hiyo inaweza kuwa kujisafisha na maasi na nini, akawa yuko msafi kabisa, taqiyun. Na tazakka kwa maana ya pili kwamba akawa daraja yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala inapanda kwa sababu ittaqa, huyu moto haumhusu. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Na wala kwa kumalizia, kwa kufunga khulasa yoyote ya katika sura, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, na hakuna yeyote, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, wala hakuna yeyote aliyepewa neema ambayo italipwa neema hiyo, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa neema hiyo ikitumika kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, hapo ndipo atapata malipo. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, wala hapewi mtu malipo yoyote juu ya neema aliyokuwa nayo, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa kwa kutafuta radhi za Mola wake. Mfano, katoa mali hii, mali pesa, labda sadaka au zaka, katoa, anajulikana anatoa zaka, anatoa sadaka, lakini kutoa kwake sio liwajhillah, hatoi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, mfano anatoa watu waseme labda msifu fulani mtoaji, huyu neema yake aliyoitoa hana malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuitoa ibtighaa wajhi rabbil alamin. Kasomesha, anasomesha na mwalimu mzuri, ana wanafunzi wengi, lakini nia yake hasa katika kusomesha kwake hakufanya lillahi ta'ala, ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Kaekeza kwamba mimi nikishakuwa mtu mzima nitakuwa na wanafunzi wengi, watanishughulikia, watanifanya hivi, watansifu, nitanyoshewa kidogo, kaeka nia hiyo asitarajie kwamba atapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mali yake kaeka katika msingi uliokuwa sio, hakufanya ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Na neema nyingine yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamneemesha. Kwa hiyo wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbil a'la, isipokuwa sharti kubwa neema hiyo aitoe kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kama tahadhari, inaweza kule ata wattaqa wasaddaqa bil husna, lakini katika yote haya yasimame katika msingi ya ibtighaa wajhi rabbil a'la. Ni kama indhari hiyo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa mtu kwa kundi la kwanza anatoa taqa wasaddaqa bil husna, lakini hayafanyi ibtighaa wajhi rabbil a'la, astarajie malipo kutoka.
Wala asitarajie fasanuyasiruhu lilyusra. Kwa hiyo neema yoyote atakayofanya mwanadamu, kazi yoyote au amali yoyote atakayoifanya, aifanye lillahi ta'ala. Kama ni amri anaitekeleza, aitekeleze amri lillahi ta'ala. Kama analiacha, aliache lillahi ta'ala. Hapo atapata malipo. Sayujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda, na bila shaka yoyote ataridhia malipo ambayo atapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usimpangie au tusimpangie Allah subhanahu wa ta'ala kama mimi namwabudu Allah, nasimama, namuomba, natarajia ya Rabbi asa inshallah atanifungulia nitapata gari. Usiweke. Au nafanya yote haya ya Rabbi, mimi umenijalia watoto wa kike tu, naomba mtoto wa kiume ya Rabbi. Usiweke. Usimpe Allah subhanahu wa ta'ala choice kwamba nipe hichi. We muombe alafu mwachie nini atakupa. Wala sawfa yarda. Kama unayafanya ibtighaa wajhi rabbil a'la, basi sawfa yarda, ataridhia tu atakachokipata, kwa sababu mwanadamu haijui kheri yake iko wapi wala shari yake iko wapi. Anaweza akaomba kitu, kile kitu kikawa kina shari kwake yeye, lakini Allah anajua hichi kitu kitakuwa na shari kwake yeye, akamwepushia. Kuepushiwa kwake kile kitu ikawa ni kheri kubwa, lakini mwanadamu anaweza kuwa asijue. Lakini kama unayafanya lillahi ta'ala, mwachie mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe, ndio utaona malipo yake na utaridhia bila shaka yote. Wala saufa tarda wala saufa yarda, ataridhia tu kama kweli anafanya lillahi ta'ala na akasimama katika misingi ya iman. Hatusema mimi kuabudu kote kule miaka yote ile mambo yote ndio umewekwa kwenye level hii ya pepo, haikujii haiji, utaridhia tu, utakapowekwa utaridhia na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala saufa yarda. Kwa hiyo katika sura hiyo kutubainishia Allah subhanahu wa ta'ala mambo yetu yote tunayofanya, inna sa'yakum la shatta, kila mmoja anatakiwa afanye kwa mujibu wa uwezo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuyafanya huko ayafanye ibtighaa wajhi rabbih, kutaka radhi za Mola wake, malipo kwa Mola wake, asifanye kwa jambo lolote kusio kuna mukabil. Kuna watu wanafanya lakini wanataka mukabil. Mukabil yani nipe nikupe, na kufanyia hichi, kama hujanifanyia hichi basi na mie nazuia. Haitakiwi hiyo, haitakiwi. Hata kama yule mtu unayemfanyia ihsan hajakupa, ulitegemea labda na wewe upate kitu kutoka kwake, lakini mwachie Allah, wewe endeleza kufanya yako na khair. Useme bwana mimi nimempa yeye kashindwa siku moja tu kunipa mie kitu kidogo tu, haitakiwi. Mwachie mwenyewe na sa'i yake, na wewe endelea na sa'i yake. Inna sa'yakum la shatta. Yule kaamua mwenyewe kupita huko, bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna, na wewe usiingie kumfuata kule eti kwa sababu yeye kakufanyia wewe. Endelea vile vile, ata wattaqa wasaddaqa bil husna, hapo utapewa malipo na Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenyewe utaridhia. Baada ya sura hiyo tumesoma suratu Shams. Suratu Shams, baada ya hii suratul Layl kutubainishia kwamba wanadamu mambo yao tofauti tofauti, shatta, inna sa'yakum la shatta. Hii sa'i inatokana na kitu gani? Huku kufanya kwetu mambo huku, amali zetu, mapirika yetu, unenda rudi, panda shuka, ni nini hasa inayotupeleka kufanya haya mambo? Suratu Ash-Shams Allah subhanahu wa ta'ala akatubainishia. Na sura hii kwa sababu ya umuhimu wake, Allah subhanahu wa ta'ala akaifungulia kwa viapo vinavyofika 11. Washamsi wa duhaha viwili, walqamari idha talaha cha tatu, wanahari idha jallaha cha nne, wallayli idha yakhshaha cha tano, wasamai wama banaha cha sita, walardi wama tahaha cha saba, wa nafsin wama sawaha cha nane. Viapo nane. Na wama tahaha wa ma banaha 9, 10, 11, wa nafsin wama sawaha 11, viapo 11. Yote hivyo, washamsi wa duhaha, na hapa kwa jua na mwangaza wake, walqamari idha talaha, na naapa kwa mwezi unapofuatia usiku baada ya kuzama jua. Wanahari idha jallaha, na naapa kwa mchana unapoondosha usiku, unapobainisha jua, idha jallaha, inapodhihirisha jua. Wallaili idha yaghshaha, na naapa kwa usiku unapolificha jua. Washamsi wasamai wama banaha, na naapa kwa mbingu na ile na kile kilichojengwa au kilichoijenga mbingu. Wama banaha. Wal ardi wama tahaha, na hapa na ardhi na kwa kilichotandaza ardhi. Wa nafsi wama sawaha, na naapa kwa nafsi na iliyoitengeneza nafsi ikaifanya kuwa sawa. Viapo 11. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kisha nafsi hiyo ikaonyeshwa alhamaha, ikaonyeshwa ilham, ikafundishwa fujuraha wa taqwaha, maovu yake na mema yake. Mpaka hapo viapo vimekamilika. Kiapo cha mwisho kabisa wa nafsi wa masawaha kimebainishiwa, kimeongezewa kidogo, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Hichi cha mwisho kilichoapiwa wa nafsi ndio maudhui muhimu katika suratu Ash-Shams, kwa mujibu wa maneno ya fasiri kwamba kimewekwa mwisho kuapiwa, hakijaapiwa mwanzo kwamba wa nafsi wa masawaha, kimewekwa mwisho kabisa kwa sababu hichi ndiyo maudhui ya sura yenyewe. Vile viapo vyote vile ni utangulizi tu, na vyote vilivyoapiwa hivyo ni vitu ambavyo vinatumikia nafsi: jua, mwezi, mchana, usiku, mbingu, ardhi, vyote hivyo vinatumikia nafsi. Nini nafsi? Wa nafsi wa masawaha, na hapa kwa nafsi ile aliyeweka, aliyeitengeneza sawa ikakamilika. Wengi wa wafasiri wanasema nafsi maana yake, nafsi inatengenezeka na vitu vitatu. Nafsi, ukisema mimi nafsi yangu, basi umejumlisha vitu vitatu. Ya kwanza kiwiliwili, cha pili akili, cha tatu hisia na matamanio. Hivi vitu ndio vinavyotengeneza nafsi. Nafsi ni hii nafsi moja hii ni hivi vitu vitatu: kiwiliwili, akili, hisia na matamanio. Hii ndiyo nafsi. Vipi imetengenezwa ikawa sawa? Hivi vitu vitatu vyote vimetengenezwa kwa kutegemeana. Allah kaviweka vinategemeana, na anayetegemewa mkubwa wao katika hivyo vitu vitatu, bosi wao ni akili. Akili ielekeze matamanio, matamanio yaelekeze mwili, akili ielekeze mwili, mwili uzuie matamanio. Ni hivyo, akili ndio inawatawala hao wawili. Kwa hiyo nafsi ni hivi vitu vitatu hivi. Sawaha, kwamba imewekwa kitu kinaitwa akili. Hii akili hii ndio itakayopambanua hili baya, hili zuri, hili fanya, hili usifanye. Akili ndio itakayoamua. Hiyo ndio nafsi. Kwa hiyo ukiambiwa nafsul amaratun bisu, ni nafsi ambayo matamanio yako juu zaidi ya akili na kiwiliwili. Hii ni amaratun bisu. An-nafsul mutmainna ni ile ambayo akili imekaa sehemu yake. Akili ndio inaongoza matamanio na mwili. An-nafsul lawama ni ile ambayo wakati mwingine zinapishana kidogo, mara kidogo matamanio yanazidi akili, mara akili inazidi akili. Ikizidi matamanio ikarudi inajilaumu, kwa nini nimefanya vile? Matamanio yakizidi akili kidogo inateleza, alafu inarudi. Lakini inna nafsa la amaratun bisu, hakika ya nafsi yenye kuamrisha maovu kwa sababu ya matamanio. Na hapo ndo kwenye mtihani wenyewe. Kwa hiyo akili hapo ndo inakapewa nguvu. Wa nafsi wa ma sawaha, na naapa kwa nafsi na kwa yule ambaye ameitengeneza nafsi hiyo akaikamilisha ikawa sawa kabisa kwa kuipa akili. Kwa hiyo mtu anaposema nafsi nafsi, basi ni hivyo vitu vitatu.
Mimi kwa binafsi yangu, manake kwa akili zako na kwa mwili wako na kwa matamanio yako na kwa hisia zako, nimekubali au silipendi, silitaki kwa nafsi yangu. Umeshirikisha akili na kiwiliwili chako, umekataa kwa mdomo na hisia zako ambazo za kutokupenda lile jambo, au umelipenda kwa akili yako kulijua na kwa hisia zako na mwili wako kalifanya lile jambo. Hiyo ndio nafsi. Wama sawaha. Baada ya kutengenezwa hiyo nafsi, alhamaha fujuraha wa taqwaha, ikaonyeshwa maovu yake na mema yake. Kwa namna gani? Kwa kuletewa miongozo na Allah subhanahu wa ta'ala. Akaleta mitume, akaleta vitabu, akatuamrisha tukumbushane, fikishianeni, dhakir fadhakir na mingine. Alhamaha fujuraha wa taqwaha, kaamba bwana, hili baya, ulevi huu usinywe, kwa sababu huu ulevi utakudhuru kiwiliwili chako, utakudhuru akili yako, utakudhuru hisia zako. Hili baya usilifuate, hili litakudhuru. Zina mbaya, zina itakuharibu akili yako, itakuharibu kiwiliwili chako, itakuharibu hisia zako, usifuate. Faalhamaha fujuraha, mambo ambayo yataidhuru ile nafsi, mabaya yake. Kifata ukienda huko nafsi yako utaidhuru. Watakuwaha ni yale ambayo yanaifaa nafsi. Toa, mwabudu Allah, sali, fanya wema, fanya hivi, maelezo mengine mengi. Faalhamaha, kisha mwenyewe mwanadamu akakuwa khiari. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka amini na anayetaka kufuru. Baada ya kubainishiwa hayo, kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Shabainishiwa yote, halali, haramu, baya, zuri, linalofaa, linalodhuru. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha, kwa hakika amefaulu yule ambaye zakkaha, zakka nafsaha au zakka nafsahu, aliyeitakasa nafsi yake akaisafisha akaihifadhi, ikawa haifikwi na mabaya, haingizi katika mabaya. Zakkaha, aliyenyanyua nafsi yake akaipa utukufu, akaipa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi tazkiyatun nafs? Ni kufuata amri za Allah na kuacha makatazo, akasoma, akasikiliza, akatenda, yote anaingia katika tazkiyatun nafs. Waqad khaba man dassaha, na amepotea, amekula hasara. Man dassaha, dassun ni kukanyaga kitu, dassa shay'an ni kukanyaga. Umepita sehemu umekuta ganda la ndizi ukalikanyaga, dassa, au chochote umekikanyaga. Hapo imetumika dassaha kwa maana ya kukanyaga. Anaivinza, anasema anaisugua hivi, dassaha. Ashajua kwamba hili baya kwa nafsi yangu, lakini bado analifanya. Hii ni sasa na kujua kitu kukanyaga utakivunja, alafu nakanyaga maksudi. Kikanyaga utakichafua, alafu nakanyaga maksudi. Kad khaba, huyu amekula hasara, amepotea. Man dassaha, atakaikanyaga nafsi yake, atakaiviringa nafsi yake. Kwa vipi? Sio kuikanyaga maana umeikanyaga, umewekwa chini ukaikanyaga, ule utakaye kuipeleka katika kuidhuru. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijiingize kwa mikono yenu kwenye maangamio. Wewe maksudi, kwa maksudi umechukua kwa akili yako na kwa matamani yako, umechukua sigara umevuta maksudi. Sigara ile taharibu kiwiliwili chako, bangi, unga na haribu nafsi, na maksudi anaifanya huyo, kad khaba, amepata hasara, huyo amepotea. Man dassaha, aliyekuwa hajaitunza nafsi yake, badala yake akaikanyaga, akaitoa thamani, akaiviringa viringa, akaichafua. Kwa kuthibitisha hayo, Allah subhanahu wa ta'ala katupa mfano katika sura hii, kadhabat thamudu bitaghwaha idh inba'atha ashqaha.
Faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqiyaha. Hawa watu wa Thamud tumesoma mara nyingi kisa hichi, walipelekewa ujumbe na Saleh, hili baya hili zuri, ndio huo mwongozo. Qad wa nafsu wa masawaha falhamaha fujuraha wa taqwaha. Wamepelekewa mtume huyo kuwabainishia, kuwahifadhi nafsi zao, wakakataa. Kukataa huko hakukataa kusema sisi hatutaki, walikataa kwa jeuri zote. Walibainishiwa haki kwamba hii ni haki, mkiifuata mtapata maslaha, na hii ni batil, mkiifuata mtapata madhara. Wakataka dalili zote, wakaonyeshwa kwamba hii ni haki. Dalili ya mwisho kabisa wakataka naka, ngamia jike, tena awe mjamzito, atoke kwenye jabali na hivi na pango. Akatolewa, akapewa na masharti, msije mkamgusa huyu, masharti yake haya na haya, lakini wakakataa. Kadhaba Thamud bitaghwaha idh inba'atha ashqaha. Thamud hawa walikadhibisha kwa kuchupa kwao mipaka. Wakati gani walikadhibisha? Idh inba'atha ashqaha, pale alipojitoa, alipojitokeza. Idh inba'atha ashqaha, mbabe wao, muovu wao, Qudar bin Salif. Huyu ngamia msije mkamgusa huyu. Akajitokeza akasema, mimi najitolea na kwenda kuchinja. Akapigisha mbio ya mgambo, watu wakajikusanya, wanakwenda kumchinja ngamia wa Saleh. Faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqiyaha, akawatahadharisha mjumbe wa Allah, naqata Allahi wa suqiyaha, jamani, ngamia wa Allah huyo na kinywaji chake. Hii naqata Allah, yani ihdharu naqata Allah, tahadharini na ngamia wa Allah, wa suqiyaha. Naqata Allah, kuna neno hapa halijaingizwa. Ni sasa na kumwambia mtu ukimpa onyo gari hiyo, pengine labda unamzuia asiichune au imetajwa gari tu, gari ni isifanywe nini, ni hivyo. Naqata Allahi wa suqiyaha, ngamia wa Allah huyo na kinywaji chake. Lakini fakadhabuhu faaqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Fakadhabuhu faaqaruha, wakamkadhibisha Saleh, faaqaruha, na wakamchinja. Aqr ni kumchinja. Mfano huu uliopigwa hapa ni mfano ambao unahusiana na hii nafsi ambayo imepewa mwongozo, huku kuzuri, huku kubaya, hili linakufaa, hili halikufai. Ni sawa sana mwongozo waliopewa Thamud na Saleh kwamba hili baya, hili zuri, hili msifanye, hili fanyeni. Wakataka na dalili, wakapewa dalili zote, na sisi tumepewa dalili zote za kwamba hizi amri ni amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na makatazo ni makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili yetu sisi, lakini tunakataa. Wale imewakuta adhabu. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha. Damdama shay'an ni kutwanga, unapochukua kinu ile nchi ukatwanga, damdam. Fadamdama alaihim rabbuhum, Allah akawatwanga twanga, bidhambihim, kwa sababu ya dhambi zao, fasawaha, akawafanya ule umma kuwa sawa sawa na ardhi, wote wamehilikishwa. Wala yakhafu uqbaha, wala Allah subhanahu wa ta'ala haogopi kinachokuja baada ya yeye kuleta adhabu yake. Hasemi kwamba hawa nikiwaondosha mimi nitaabudiwa na nani, au nikiwaondosha hawa nikawahilikisha, niumbe tena upya. Hana. Wala yakhafu uqbaha, hata ukiondoshwa usifikiri kwamba sisi ndo ukaona ulimwengu mkubwa ukasema sisi ndo tukiondoshwa ulimwengu mzima huu atapata kazi kuumba. Wala yakhafu uqbaha, wala haogopi, hahofu kinachokuja baada chochote. Anaweza kaumba elfu ya elfu ya elfu ya mfano wa huu, anaweza akawaleta watu kuliko nyie na chingine. Wala haogopi kwamba labda utakuja upinzani kwamba hawa Umewahilikisha na sisi hatukubali, tunakuja. La yakhafu uqbaha. Sasa na sisi wanadamu kwenye mambo yetu hayo, kwenye sa'i zetu na kwenye nini, nafsi hii, nafsi hizi ndio zinazopeleka kwenye sa'i. Inna sa'yakum la shatta, kwa sababu ya hii nafsi ndio inatupeleka sehemu tofauti. Kuna mwingine akili yake inamuongoza, kuna mwingine matamanio yake yako mbele, kuna mwingine kiwiliwili chake ndio kinamuongoza. Kwa hiyo inakuwa sa'i shat tofauti tofauti kwa sababu ya nafsi ambayo asili imepewa muongozo, sawaha kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Mwenyewe anaamua mwanadamu atakayefanya mema kwa ajili ya nafsi yake, atakayefanya ubaya kwa ajili ya nafsi yake. Man amila salihan falinafsihi wa man asa wa man asaa fa alaiha. Atakayetenda mema ni kwa ajili ya nafsi yake, na atakayetenda uovu basi ni hivyo hivyo juu ya nafsi yake, ambayo ni hiyo akili yake, matamanio yake na kiwiliwili chake. Nafikiri imefahamika. Kwa leo tusimame hapa biidhnillah taala. Naam.
Nafsi na roho mahusiano.
Nini uhusiano baina ya nafsi na roho? Allah subhanahu wa ta'ala lilipoulizwa swali, watu wakauliza kuhusu ruh, akasema qul ruhu min amri rabbi, sema roho ni katika amri, ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hamna anayejua roho ni kitu gani. Ili uingie, ili nafsi ipatikane, inapuliziwa roho. Ili nafsi ipatikane, mwanadamu huyu awe ana akili, kiwiliwili na matamanio yake, inapulizwa roho, ndio anakuwa hai. Inapotolewa roho, ndio nafsi nayo inakuwa haipo.
Walau mwingine anachukua akili roho yake nzuri.
Anasema wakati mwingine mtu anaambia huyu roho yake nzuri, huyu roho yake mbaya. Ikiwa roho kwa maana ya uhai, hiyo hakuna anayejua tafasiri zake. Lakini ikiwa hapo inatumika hiyo kwa maana, mara nyingi inatumika roho kwa maana ya tabia. Ikitumika hivyo kwamba huyu roho yake nzuri, roho yake mbaya, ni zile tabia anazozionyesha kwamba labda anakaa vizuri na watu, anatoa, anasaidia, ni ile sai yake. Lakini roho kama ile kwa maana ya uhai haipo katika mikono ya mwanadamu. Roho ni anayejua mwenye Allah subhanahu wa ta'ala imekaa vipi, lakini nafsi ili ipatikane lazima iwepo roho. Kwa leo tusimame hapo biidhnillah ta'ala. Kesho insha Allah tutaendelea na sura nyingine. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم.